Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo niko huku maeneo ya Msasani, nimefanikiwa kukutana na Husna. Huyu Husna ni rafiki wa Kajala. By the way, hajajionyesha sana mtandaoni kwamba yeye ni rafiki wa Kajala, lakini yeye ni rafiki wa Kajala. By the way, amepata nafasi ya kuzungumza mambo mengi sana na Kajala. Unajua wao kama wanawake huenda kuna muda walikuwa wanapata nafasi ya kuongea vitu vya ndani kabisa. Nikasema anyway, acha nimtafute Husna ambaye ni rafiki wa Kajala. By the way, atuambie yeye ni kipi ambacho anakifahamu kinachoendelea kuhusiana na penzi la Harmonize na Kajala lililovunjika. Husna, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Potea sana.
Nipo.
Uzazi unakufanya uwe bize bize.
Yeah, sinajua nalea.
Mtoto wako na umri gani kwa sasa?
Ana mwaka na miezi 8.
Kuna mtu anajiuliza maswali mengi sana. Wewe ni rafiki wa Kajala kivipi? Hivi ilikuwaje mpaka wewe na Kajala mkajuana na mkaanza urafiki?
Tulikutana tu. Tulikutana saluni nakumbuka mara ya kwanza. Tulikutana saluni, tukapiga story. Yaani Kajala ni mtu poa sana. Sio mtu wa majivuno majivuno, kukutana naye na kuchangamkia fresh. Tukabadilishana namba, hivyo. Ndio tulianza kukutana.
Urafiki wenu una muda gani? Miaka mingapi?
Una muda kama miaka 3.
Uliniambia Kajala anapendezewa na clip zako kwa sababu wewe unaigiza na comedian by the way. Uliniambia Kajala anapendezewa na clip zako. Hii imekaeje?
Yeah, anapenda, ananifuatilia sana mtandaoni, ananiambia mdogo wangu yani unafanya vizuri ila ongeza juhudi na kukubali sana. Yeah.
Sawa. Nyie kama mashosti sasa, kipindi ambacho Kajala alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Harmonize, ni kwa namna gani mlikuwa mnafurahishwa, mnafurahia? Kwa namna gani mlikuwa mnaguswa na penzi la Harmonize na Kajala, nyie kama mashosti?
Haki ya Mungu. Mi kiukweli kabisa kutoka moyoni nilikuwa hata sifurahii. Yaani sifurahii kabisa kwa sababu nilikuwa najua matendo ya huyo bwana wake, sijui ndo alikuwa mpenzi wake, nilikuwa najua yote. Kwa hiyo kiufupi nilikuwa sifurahii, sema tu sinajua mapenzi hayaingiliwi. Kama hivyo mpaka yamemkuta mwenyewe ndo anajua kama hapa sio pazuri pabaya. Yeah.
Hasa kwa nini ulikuwa ufurahia kati yeye Kajala alikuwa anafurahia?
Alikuwa anafurahia lakini alikuwa hajui matukio ya bwana wake. Si kama hivyo kampiga tukio moja tu mwenyewe kapiga saluti. Yaani yule anafuata tu hisia, hana mapenzi ya kweli. Yeah, anataka akutumie, akuchakaze hivyo. Apate jina, si unajua katembelea nyota, sasa hivi yuko juu.
Kwa hiyo Harmonize ametembelea nyota ya Kajala.
Sana, wewe uone.
Acha, unaona unampalilia shosti yako.
Yeah, hivyo yani.
Sawa. Kipindi ambacho wewe huwa mnakuwa na Kajala mnapiga story mbili tatu, ni vitu gani alikuwa anaviongea kuhusu Harmonize?
Sijakuelewa.
Okay. Wakati ambao wewe na Kajala mnakuwa mko pamoja, Kajala mara nyingi alikuwa anapenda kuzungumza vitu gani kuhusu Harmonize?
Alikuwa anazungumzia tu anampenda, yani anampa kila kitu anachokitaka, yani kifupi alikuwa anapendana, wanavaa sare sare hivyo. Kwa hiyo alikuwa amzungumzii vibaya. Tukikutana yani yeye muda wote anamzungumzia vizuri.
Nasikia mtu yote alikuwa akimzungumzia vibaya Kajala alikuwa anakasirika sana.
Sana. Yaani sana, ukitaka umuuzi akuchukie, umzungumzie vibaya Harmonize. Kipindi hicho, yani ulikuwa ukimzungumzia vibaya mbele yake, umekwisha. Anakukataa kabisa yani.
Wewe ulishawahi kumzungumzia vibaya Harmonize mbele ya Kajala?
Mimi hapana. Ila kuna siku nilishuhudia kuna msichana mmoja hivi tulikuwa dukani kwa Paula. Mara nyingi huwa naendaenda pale kuangalia nguo. Tulikuwa dukani nikakutana naye, sasa kulikuwa kuna msichana mwingine akamuongelea vibaya Harmonize. We, mbona alitimuliwa muda huo huo.
Akafukuzwa dukani.
Kafukuzwa kabisa.
Toka.
Yaani kafukuzwa na hela yake kaondoka nayo. Hajanunua.
Tulisikia kuna mipango ya ndoa ilikuwa inaendelea. By the way, tuliona pete alivalishwa tukajua mwishowe itakuwa ni ndoa bwana. Sasa rasmi tunaona wameachana. Kwa muda huu Kajala yeye bwana anajisikiaje huko aliko? Umepata nafasi kwanza kuongea naye toka waachane na Kajala, kutoka achane na Harmonize?
Kiukweli toka wameachana sijapata nafasi ya kuongea naye. Nilikutana naye lakini hakuniambia ile ukweli. Sinajua bado ana stress, ana mawazo. Yaani anajisikia vibaya sana. Unajua kitendo cha kuvalishwa pete mbele za watu, alafu unakuja kuachwa kama hivi, mnaachana, unajua ni udhalilishaji. Amedhalilishwa vya kutosha. Kwa hiyo yani ukiongea naye anakuambia tu usiniache kwanza, siko sawa. Hajapata muda ule wa kuniambia mambo yake kabisa kiundani, imekuwa kuwaje, sijui anajisikiaje. Lakini ukimwangalia usoni unaona kabisa anajisikia vibaya.
Kwani nani ameachwa? Kaachwa Harmonize au kaachwa Kajala?
Harmonize ndo ameachwa. Ya, lakini kama Kajala lazima imtese kwa sababu ya tukio alokutana nalo, ndo maana mwenyewe kashindwa, kaamua aachie ngazi.
Nasikia stress zimekuwa nyingi kwa Kajala, ameamua aende South Africa kutuliza moyo.
Ya. Kama bora akapumzike, na sisi kama marafiki zake tumemshauri hivyo. Maana tumeona hapa akikaa atapotea.
Ya mashosti wa ukweli au ndo mashosti wa kwenye raha pamoja, kwenye shida najua yeye.
Sisi ni mashosti kindakindaki yani.
Wewe kama shosti, Harmonize ameachana na Kajala, wewe kwako umeishukulieje? Umekasirika au umefurahi?
Nimefurahi.
Utagombana na Kajala?
Yaani nimefurahi sana. Kwa sababu tulikuwa tunamwambia, tunamshauri, alikuwa hatusikii. Ila mwenyewe kaja kujionea kabisa mwenyewe tukio.
Wakirudiana utaumbuka?
Nitaumbuka, lakini na yeye ataumbuka. Na yeye ataumbuka kwa sababu yeye ndo kaacha. Na yeye ndo anatangazia umma kwamba hivyo. Haya, nani ataumbuka kati ya mimi au yeye? Mimi sura yangu itabaki hapa hapa, niumbuke nisiumbuke wala sijali.
Hebu tuibie siri ya ndani kidogo. Sababu ya Harmonize kuachana ni ipi? Sababu ya Harmonize na Kajala kuachana, maana zimekuwa zikizungumziwa sababu nyingi sana. Wewe rafiki sasa, sababu ambayo wewe unahisi huenda imechangia Harmonize na Kajala kuachana ni ipi?
Hapo sasa wananichokonoa, wanataka kunitia ubaya. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu, nataka nitoe siri za watu.
Na unatupa kidogo tu.
Kiukweli Harmonize hajatulia. Aha, kwa tulivyosimuliwa na yeye mwenyewe ni kwamba amemfumania. Harmonize anachepuka sana. Kamfumania ndo chanzo cha kumwacha, na sio mara moja. Yeah. Kamfumania zaidi ya mara tatu, mara nne. Yeah.
Kaamua kumwacha.
Kaachana naye. Sasa mtu unamfumania mara nne bro, wa nini?
Unamvumilia.
Unamvumilia kuletea malazi ndani? Au Kajala pale yani amekosa kitu gani? Kitu gani ambacho yeye anakikosa pale kwa Kajala mpaka achepuke? Si ujue tu kabisa hapo hamna kitu. Yaani mwanaume ni, sijui nikwambieje, sije nikamtukana bure hapa saizi. Maana najikuta mimi ndo nina jazba kushinda hata wewe Kajala.
Kama marafiki hamjapanga labda kumwambia Kajala ama kumshauri atulie na ikiwezekana arejee kwenye penzi la Harmonize, kwa sababu watu wanadai kwamba umri wa Kajala umeenda, sasa ameachana na Harmonize, kwa hiyo akipata mwanaume mwingine atakuwa anahesabiwa wanaume. Nyinyi kama marafiki sasa,
Yaani bora kuhesabiwa wanaume kuliko kuteseka. Kwa sababu akirudi ndo yale yale. Kwani si aliondoka mwanzo? Aliondoka, amerudi, tukaomba msamaha, tukajua anajirekebisha, matokeo yake amerudia vile vile. Yeah. Kwa hiyo hata tukimshauri arudi, mambo yatakuwa ndo yale yale. Yule kashazoea, hiyo ndo tabia yake, na unaambia tabia ni kama nini, ngozi, haibadiliki. Yeah. Kwa hiyo sisi tulichomshauri kwa kweli hatujamshauri arudi, tumemshauri aondoke. Ikiwezekana atafute hata kibabu saizi.
asiangalie nyuma,
Yaani asiangalie nyuma. Atafute hata mzee huko huko alikoenda aolewe.
sio kwa Harmonize.
Hapana.
Makonde hamumtaki.
Makonde anasumbua. Yeah.
Uliwahi kupata nafasi ya kuwa meza moja na Harmonize Kajala pamoja na wewe?
Hapana. Yeah.
Kajala ishakuwa analalamika kuhusiana na uchepukaji wa Harmonize.
Mwanzo kiukweli alikuwa anatuficha, sio siri. Alikuwa anamfichia makucha, yani amekuja kulalamika sasa hivi. Baada ya ile tukio la mwisho kuwa kubwa ndo anatusimulia, anatuambia na haya yalopita. Lakini kiukweli alikuwa anamkingia kifua sana. Yaani hajawahi kutuambia. Sana sana yani alikuwa anamzungumzia tu vizuri, ukimzungumzia vibaya tu wewe, kazi unayo. Yeah. Yaani ushosti unaishia hapo hapo.
Konde Boy akitaka ahamishe majeshi sasa aje kwako wewe inakuweje?
Sio kweli. Sio kweli kabisa. Sitaki bifu na Kajala na wala sina shida naye. Yaani mwenzangu kaikimbia shida, mimi nikimbilie. Sio kweli.
Nataka akusaidie kulea mtoto.
Kulea mwenzangu nitapambana. Lakini sio kuingia sehemu kama ile.
Sawa. Wewe ni comedian, Kajala ni mwigizaji. Hamkuwa na mpango wote wa kushiriki kwenye kazi ya pamoja?
Ipo. Yeah. Tulipanga mipango sema ndo haya ma stress yake sasa ndo yamekuja kuharibu. Kwa hiyo tutakaa tena mpaka arudi huko, akikaa sawa tutaongea, yeah. Mambo yakiwa sawa basi mtaona.
Una mpango wa kumshauri Kajala naye awe mchekeshaji?
Yeah. Si kazi jamani kama kazi nyingine. Unaona?
Unahisi ataweza?
Anaweza, hamna asichokiweza. Yeah. Hamna asichokiweza kabisa Kajala.
Umeshaolewa?
Mie bado natafuta.
Au nawe umepigwa matukio kama ya rafiki yako?
Hapana, mimi kunipiga tukio huwezi. Labda mimi ndo nikupige.
La mwisho, ni mwanaume gani ambaye ana nafasi kwako ya kuwa na wewe?
Yote mwenye hela. Yaani mimi naangalia hela. Siangalii uzuri, siangalii kitu gani. We hata ukiwa na sura kama kiatu, we njoo na hela. Utakuwa na nafasi.
Mambo ya mahaba utaki.
Ya kazi gani? Ndo hayo yalomshinda Kajala, unakimbilia mahaba mwisho wa siku yanakutokea puani. Mi hela, njoo na hela.
Haya bwana. Mara ya mwisho nilivyofanya interview na wewe ulisema miguu ya kuku na ikaanga unaenda kuiuza India. Biashara yako bado inaendelea?
Yeah, ile nilistop kidogo. Nilipopata ujauzito. Kwa hapa nasubiri nikimaliza kulea kazi kama kawaida.
Mambo yatende.
Kama kawa.
Basi mimi nakushukuru kwa muda wako.
Nashukuru pia, karibu.